Kumbuka tu kuwa hapa ndani ya Esta.tv tunazungumzia mambo mbalimbali ikiwemo historia za makabila yanayopatikana hapa nchini Tanzania, lakini pia tunazungumzia historia za watu mahiri wanapatikana hapa nchini Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Na leo ndani ya Esta.tv tunazungumzia baadhi ya vivutio vinavyopatikana hapa nchini Tanzania. Tanzania ni nchi pekee ambayo imejaliwa kuwa na vivutio vingi vya utalii. Leo tunazungumzia hifadhi ya taifa ya Mikumi. Mtazamaji, karibu tuwe sote. Jina langu ni Astrida Sam. Hifadhi ya Mikumi ni moja kati ya hifadhi za taifa mashuhuri na kubwa hapa nchini Tanzania. Hifadhi hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 3230. Hivyo hifadhi ya taifa Mikumi inashika nafasi ya 4 hapa nchini Tanzania. Inapatikana katika mkoa wa Morogoro na ilianzishwa mwaka 1904. Ipo umbali wa kilomita 283 magharibi mwa jiji la Dar es Salaam. Aidha, hifadhi hii iko kaskazini mwa mbuga ya Selous. Iko barabarani unapoelekea katika hifadhi ya Udzungwa. Mbuga ya wanyama Selous na Ruaha kwa barabara ya kutokea jijini Dar es Salaam. Hifadhi hii pia inapakana na hifadhi ya taifa ya milima ya Uluguru. Eneo kuu muhimu katika hifadhi hii ni uwanda wa mafuriko pamoja na safu za milima ambazo zinapatikana ndani ya hifadhi hii. Katika hifadhi hii, mbuga za wazi ndizo zinazoshamiri katika uwanda wa mafuriko na kuishia katika misitu ya miombo inayofunika mabonde yaliyo chini ya hifadhi. Ndani ya hifadhi ya Mikumi kuna simba ambao hawa huonekana wakiwa katika himaya yao na mara nyingine wakiwa juu ya matawi ya miti ili kuweza kukwepa majimaji ya mvua pale mvua zinaponyesha na kutopesha ardhi ambayo udongo wake ni udongo mfinyanzi. Makundi makubwa ya viboko, pundamilia na nyumbu huonekana katika eneo hili. Wanyama wengine wengi hukimbilia katika eneo la miombo nyakati za mvua, ambako unaweza kuwaona katika safu za milima. Hapo makundi makubwa ya nyati katika ukanda wa miombo wanaweza kuonekana. Kwa upande wa ndege, wakati wa mvua huongezeka na kufikia zaidi ya 300. Hii ni kutokana na ukweli kwamba nyakati hizi kunakuwa na makundi ya ndege wahamiaji kutoka nchi za Ulaya na nchi za Asia ambayo huungana na makundi ya ndege wakazi kama vile chole. Tunashauri kuwalinda wanyama ili watusaidie kuongeza pato la taifa, maana hapa nchini Tanzania utalii ni sekta kubwa ambayo huongezea pato la taifa kupitia kwa watalii kutoka nchi mbalimbali kuja kutembelea vivutio vyetu vinavyopatikana hapa nchini Tanzania na kuweza kuongeza pato la taifa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mtazamaji wa Esta.tv, hadi kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami Astrida Samuel, lakini pia usisahau kusubscribe, share Esta TV.